Kuna taarifa kama wiki 3 nyuma zimepita ama mwezi kwamba kuna ilitokea kwenye timu yako ya wasichana kwamba walichapwa viboko usiku. Sasa sikuelewa sababu ni nini, lakini tukasema tukutafute. Sasa uzuri leo tumekupata. Shida hasa ilikuwa ni nini mkuu?
Wewe nikwambie, najua kitu ambacho watu hamjui, ile ni academy. Nasikia maana academy ni kwamba anasoma na anacheza mpira. Kwa ameshacheza, akishacheza uwanjani, akishatoka uwanjani, akirudi shuleni mwanafunzi. Na mtu anapokuwa mwanafunzi anapokosea lazima adhibiwe. Sasa hapo ndipo watu wanashindwa kutofautisha kwamba wale sawa ni wacheza mpira lakini wanafunzi. Umeelewa? Kwa anapotoa na kama ameadhibiwa hakuadhibiwa uwanjani, waliadhibiwa ukiwa shuleni. Kwa maana hiyo kuna makosa waliotenda kinyume na taratibu na sheria za shule wakaadhibiwa. Kwa sikuona kuna haja gani hili pia leo mjadala.
Okay.
Yeah.
Lakini watu wengine walisema kwamba kwa sababu walikuja wakaomba likizo na kwamba walikuwa hawajalipwa stahiki zao, kwa hiyo wameomba ile kudai kwenu ndio mkaamua kuwachapa. Ni kweli mkuu?
Hapana, wale watoto hatuwalipi. Uwezekani watoto nasomesha afu unawalipaje? Mtu unampatia elimu, anapata vyeti, unamlipaje? Unamlipaje? Umeelewa? Wala sio issue, wala watoto hatuwalipi chochote, wale ni wanafunzi, tunasomesha sisi kama taasisi, afu unawalipaje? Umeelewa? Lakini kingine kusema kwamba pengine ya kufanya vizuri sio logic, sababu katika mpira mimi ni mwanamchezo. Umeelewa? Najua kuna kushinda, kuna kushindwa na kuna kudraw. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba mtu hajafanya vizuri tena unamwadhibu. Hizi ni mitizamo hasi ambazo baadhi ya watu wanazo kupitia klabu yetu. Wala si kweli.
Okay.
Yeah.
Mwisho unawaambiaje watu ambao walikuwa na mtazamo wa namna hiyo na wakaandika mambo mengi kwenye mitandao wakasema kwamba Meya Amini Bwire amechapa timu yake na nini kwa sababu ameshindwa kuwalipa na pesa na nini, unawaambiaje wa namna hiyo?
Mimi kama nilivyosema ni uelewa wa watu. Kwa hiyo nataka waamini kwamba ile Alliance ni moja ya academy kubwa sana East Africa na Afrika nzima. Na wanaitambua na iko kisheria. Na moja maana academy ni kwamba mwanafunzi acheze kipaji chake, lakini pili asome. Umeelewa? Kwa hiyo pale tulikuwa tunatekeleza majukumu yetu ya shule. Kwa sababu mtoto anaomba likizo. Anaombaje likizo wakati wengine wanasoma? Logically. Sasa hivi shule zijafungwa. Mtu anataka aende likizo. Wewe unamkubalia kama kweli unataka una nia nzuri na maendeleo yake. Hautaruhusu hilo kwamba wenzake wanasoma. Sawa, yeye anataka likizo. Huwezi ukakubali kama kweli una nia nzuri na unataka kumsaidia mtoto apate cheti kizuri, hutakubali. Kwa nadhani ni vitu ambavyo tunataka tuambie wale ambao kwa keneza hayo, wangepaswa tuone kama ulivyotuona wewe, tueleweshe.
Okay. Posho zao walilipwa lakini.
Yeah.
Posho zao mliwapatia kama
Nimekwambia wale hawana posho ni watoto wa shule, tunawatumia gharama kubwa sana kuwasomesha. Wewe mtoto mmoja tunamsomesha zaidi ya milioni 4 laki moja na pointi. Wanaomba posho ya nini? Lakini wakati huo pia kwa kipaji chake unakikuza kinaonekana. Kwa hiyo uwezo kumlipa mtoto wa shule posho.
Unakaribishwa WRM Church Kivule, Dar es Salaam. Prophet Nicholas Suguye ameombea wengi na wamepona.
Nikawa namwambia mwanangu, hebu simama, na mwanangu akapokea uponyaji papo kwa hapo, siku ya kwanza tu.